Akae nanyi. Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii ikutukuzayo, tunakuomba ili sisi tusiostahili tukamilishe kwa fadhila zako, kwa Kristo Bwana wetu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ambaye kwa ukarimu wako umetujalia sisi watoto wako tukutolee sadaka ya mavuno, tunakuomba e Baba wa mbinguni, uikubali sadaka hii inayotoka katika mioyo yetu, upende kuibariki. Uwabariki watu wako waliokutolea, ubariki kazi zote za mashamba, ubariki kazi zote za viwandani, biashara na vitu vingine vyote watoto wako wanavyofanya. Bariki afya zao watokapo na waingiapo, kwa Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Tutakiane amkio la amani. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni wajibu wetu, ni haki, tena ni faradhi na furaha kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, wa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliohifadhi na kuumba kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru Tuwe warithi wa ufalme wako. Ee Baba, wakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo, tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni wakutukuza na kukusifu daima tukiimba.